Captain Neema Swai, kwanza nikupe hongera sana kwa kuandika historia.
Asante sana, nashukuru pia. Na
Unajisikiaje kuwa mwanamke wa kwanza ama rubani wa kwanza kuendesha ndege kubwa kama hii kwa Tanzania?
kwa kweli nimefurahi, ni nafasi ambayo watu wengi wangeipenda kuwa nayo, sio tu Tanzania, pia Afrika. Lakini hii ni ndege ya kwanza Afrika kuwa kitengo hiki, kwa hiyo nimefurahi sana. Naam.
Sawa sawa. Na pengine nini hasa siri ya mafanikio yako hasa? Maana naweza kaita ni mafanikio haya.
Wazazi wangu ndo siri ya mafanikio yangu. Yaani wananipa moyo, wananifundisha kila siku jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kufanya kazi na jinsi ya kujituma nikiwa kazini. Kwa hiyo hiyo ndo siri yangu mimi.
Sawa sawa.
Naam.
Kuwa mwanamke wa kwanza rubani hii kupewa na dhamana ya kuweza kuendesha ndege kubwa hii, na si tu ndege kubwa, ni ndege ya kwanza ya mizigo kuwasili hapa nchini. Hili lina na baba Neema Swai. Hongereni sana kwanza kwa binti yenu kuweza kufanikiwa kuleta mafanikio makubwa katika kama haya katika sekta ya anga.
Tunashukuru sana na tumefurahi sana, tunamhimidi Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ni jambo ambalo tunamuhimiza kila siku awe na bidii kufanya kazi na apende kazi yake, na kweli anapenda kazi yake.
Neema amejivunia sana, amesema siri yake kubwa ni wazazi. Mzee Swai, siri ya mafanikio hasa ya kufikisha binti mpaka hapa ni ipi hasa? Maana amejivunia kubwa kama wana siri yangu kubwa ni wazazi.
Kwa jina naitwa Kirenga Swai, ndio baba mzazi wa Neema Kirenga Swai. Hakika ni juhudi tu anazoziona wafanyakazi wazazi wake wanachokifanya na subira ndio kubwa.
Sawa sawa. Mara nyingi wanasema mtoto anafuata nyendo za baba yake. Pengine baba naye alikuwa upande huu huu akaamua kumwambukiza hii.